Watu wa C wamesoma vitu vingi na wako vizuri. Njoo na sisi watu wa Python tupande kidogo. Tunaelekea kwenye nini? Hatukuchukua kitu kinaitwa database. Njoo tuanze msafara huu. Na somo la mwanzo tutaanza kucheza na Excel. Una uwezo wa kuitumia Excel kama database. Database ni sehemu ambayo utasave data ambazo zinatumika kwenye application yako kama utahitaji data kutoka nje. Kwa mfano labda application inafanya kazi ya usajili. Njoo tuingie kwenye msafara huu tuitafute database. Njoo tuanze leo kucheza na program ya Excel kwa sababu una uwezo wa kuitumia Excel kama database. Katika somo hili utajifunza mwanzo mwisho namna gani unaweza kuicontrol Excel kupitia Python. Mwanzo kabisa utahitaji library inaitwa OpenPyXL. OpenPyXL. Hii program itafute, install kwako, tumia pip ishushe. Njoo tuandike code. Mimi nitafungua folder, nitafungua faili jipya hapa katika desktop. Nataka nifungue hapa faili la Excel likae eneo hili kwa kupitia program. Hapa sasa hivi nina faili la Excel moja tu limeandikwa matumizi, hakuna, kuna lingine li hapo mahesabu sijui ya byte ni mawili. Nataka niongeze lingine hapa kwa kupitia Python. Tunafanyaje? Kitu cha mwanzo natakiwa tuende kwenye desktop. Kuna njia nyepesi ya kufika kwenye desktop ili niwaambie acheze na eneo la desktop. Tumia code inaitwa os. Nini hii library? Mwambie import os. Hii library inakuruhusu kuhamisha, kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinahusu Windows au system, na katika hivyo ni kuhama eneo. Upo eh? Pia nitamwambia import nini? OpenPyXL. Tumekwambia ishushe hii program inahitajika. Njoo tuanze. Kwanza nita change path. Nitaambia os dot change direct. Hii hapa imeandikwa direct, imeandikwa chdir. Dir maana yake direct, yani toka eneo ulipo enda sehemu nyingine, destination. Kwa hapa weka path ya sehemu ambayo unataka twende. Nataka hii program iangalie. Kuna njia nyepesi ya kuifika CMD au eneo lolote unalotaka. Njoo hapa andika cd kwenye CMD, andika cd kisha andika unachokitaka. Nataka desktop. Enter. Hii path iliyokuja hapa maana yake inahusu desktop. Kwa hapa sasa hivi nikicopy hii itanifikisha wapi? Nikiweka hapa itanifikisha kwenye desktop. Njoo tuanze na kuifungua. Ili kuifungua utaandika nini? Utatumia kodi ile ya nani? Kwa utaandika kwanza jina lako, mimi nitaita x file, nikusudia kuwa ni Excel file. Maana yake hapa tuna create faili jipya la Excel ambalo halipo. Tutaita ni open excel.workbook. Take hapa kuna workbook ya herufi ndogo. Hii sio yenyewe. Ukija ukiandika hii itakupa error. Ni workbook ya herufi kubwa. Upo eh? Utakuta hapa rangi imechange. Tumia hii ya herufi kubwa, usitumie herufi ndogo. Kisha ambia hapa Excel xfile.save ili atusavie ile file ambayo umelifungua. Ipe jina. Mimi nitaita py excel.xlsx, maana hiyo ndio extension ya Excel. Nikirani hivi sasa hii program itanifungulia faili jipya katika nini la Excel katika desktop hapa. Mwambie run. Ndio tuangalie liko wapi. Utakuta kafungua faili jipya hapa. Umeona eh? Okay, njoo tulifungue. Of course liko empty. Mimi nitaandika data humu ndani alafu tuzifike kupitia Python. Taandika kwa mfano nchi, vitu ambavyo tumeandika humu ndani, nataka tuvisome kule nje. Nimwambia save, njoo tu close, njoo tusome hizi data kupitia program yetu. Nataka nipate sheet iliyokuwa ndani. Tumeona mule kuna sheet na kuna NK. Nataka nipate ile sheet ili nione data zake. Taandika hapa sheet sawa sawa ni ile file ya Excel, mwambia nitafutie hii sheet. Kwa maana sasa hivi hapa kaniingizia sheet hapa. Inaweza kumwambia katika print nini? Inaweza kumwambia niprintie hii sheet, kisha nikampa nataka ni print nani gani? Yaani mule ndani kuna A B sijui A nini, nataka uandike kwa maana nitamwambia niprintie A1 kwa mfano. Hapa ndani mwambie dot value. Ndio nini maana yake ataprinti katika hii Excel A1. A1 maana yake ni column ya A, row ya kwanza. Excel tunasoma hivyo, si ndio? Na hapa sasa hivi nipo kwenye sheet hii. Kwa hapa ata print A, A1. Kwa hapa print neno nchi. Njoo tu print, enda print, run. Utakuta ka print neno nchi, umeona? Okay, nataka ni print lile neno la pili ambalo baada ya nchi kuna nini? Kuna jina nadhani. Kwa hivyo itakuwa take care.
Hii ni column, kwa maana itakuwa nini? A1 na B1, itakuwa ni B1. B1. Run, kwa maana ataprinti vitu viwili sasa hivi. Kaprinti nchi na mji mkuu. Upo eh? Okay, sasa nataka tuprintie pembeni, kumwambie end. End iwe nini? End iwe hivyo. Kodi imeisha hii. So moja pesa yes. Run. Utakuta kaprinti nchi kisha kaprinti mji mkuu. Okay. Mimi sasa hivi sitaki hivi. Nataka niongeze data katika hii Excel. Nataka niongeze data hapa. Katika namba 5 hapa niongeze data. Badala ya kumwambia sheet, badala ya kumwambia sijui print, sitaki print sasa hivi. Tukatuongeze. Hiyo hiyo kodi ya sheet iandike tena ni sheet A itakuwa A5, si ndio? Mwambie dot value, badala ya kuprint mwambie tuongezee data mpya. Kwa hapa itakuwa nini? Kwa mfano nitaandika Egypt. Katuongezea data mpya katika A5, kaandika jina la Egypt. Alafu katika B5, B5 maana yake ile inayofuata mbele yake ataandika labda Cairo. Take care, madamu wewe umeongeza data maana yake lazima usave. Kwa hiyo utamwambia x, hilo x file lote hilo mwambie alisave hilo. Dot save. Atalisave ile file, andika jina. Madamu unataka kuandika kwenye file ile lile, maana yake utachukua jina hili hili. Mimi nitalicopy nitaliweka hapo. Tusave ile file. Atalisave. Ili uingize data, njoo tu print hii A5 tuione nje itatoka. Mimi nitakuja hapa nitaambia ni print hiyo A5. Hapa itakuwa ni A5 na itakuwa ni B5. Ili uone data au ili uruhusiwe ku nani hili lazima ufunge ili huyu aweze kuedit. Kwa hiyo tumeifunga program ya Excel, tumeongeza data yetu. Ndio tuangalie. Ataongeza, mwambie run. Utakuta kaongeza na kaandika nchi, mji mkuu, nchi ni Egypt, mji mkuu nini? Ni Cairo. Kwa hapo umefanikiwa kuongeza data. Kwa kuongeza data utaandika nini? Sheet unaokusudia na utaweka mji mkuu ambao unahitaji. Sasa nataka nifanye kitu kingine nini? Nataka nisome lakini sitaki mfumo huu. Nataka nitumie loop. Kuna kodi nyepesi hapa ya kutumia kusoma faili lote. Nitaambia for x nini? In range. Wewe kama unataka. Mimi nataka anzie 1 mpaka ngapi kwa mfano? Labda 10. Kama hakuna data atakwambia hakuna data. Nimeweka 10. Humu ndani nitaweka kodi za kusoma. Inaitwaje? Itakuwa ni sheet, kwa sababu sheet data ndani, sheet data ziko ndani ya sheet. Mwambie sheet dot cell. Dot cell inakuruhusu kumpa row na column. Kwa hapa nitaambia row sawa sawa ya kwanza, maana yake row ya kwanza, na column itakuwa nini? Ya, ni column ya kwanza pia, si ndio? Ya, ni column ya kwanza. Naweza kumwambia hapa pia hapa chini aje anambie row itakuwa ya pili na column ya ngapi? Take care. Ndio tufungue ile file. Sababu ukikosea utapata error. Column ni nini? Column ni hii. Kwa maana hii ni column ya kwanza na row ya kwanza. Ya, umeona? Kwa maana hapa natakiwa ni print row ya kwanza, column ya kwanza na column ya pili. Yaani hapo kuna column ya kwanza na hizi zote hizi inahusu sehemu moja. Yaani hizi zote nilizoandika hapa hizi zinahusu sehemu moja. Kwa hiyo row ya kwanza, column ya kwanza. Na pili nita print row ya pili, column ya pili. Umeona hii row ya pili, column ya pili. Acha kwanza tutoe hii loop kwa sasa hivi tuitoe, tuweke ya kawaida. Kwa maana hapa atatuprintia nini? Tunatarajia hapa tuprintie nchi na mji mkuu. Nchi na mji mkuu. Ndio tuangalie. Ndio tumwambie atufanyie print. Kwa tumwambie kutuweke kwenye print. Kwa tuambie print na hii pia tuambia print. Utakuta kaandika nini? Kuna A1 na B2. A1 na B2. Okay. Mwambie dot value. Usisahau neno value ili kukuonyesha data lazima mwambie dot value. Hapa tuambie dot value ili tuone ana print nini dot value. Utakuta kaandika nchi kaprinti na Dodoma. Hii ni kwa sababu kaprinti sehemu mbili. Kwa ya mwanzo ilikuwa ni ya nchi, kwa hiyo ya pili maana yake ni row 1 pia. Ilikuwa ni row 1 ili tupate kamili. Kwa maana itakuwa row 1 na column 2.
Utakuta kaandika nchi na mji mkuu. Row 1 kwa nini? Kwa sababu Excel ilivyo wameweka katika mfumo wa nini? Anaanza hii ni row 1 column 1 na hii ni row 1 column 2. Row 1, hii ni row 2 column 1, row 2 column 2. Upo eh? Okay. Mzunguko huu wote hatutaki. Nataka tuprint kwa kupitia loop. Mwambie for x in range. Kwa mfano, nataka niingie kwenye faili lote la Excel nijue ndani kwa data gani. Kwa unaweza kuandika hapa nikamwambia labda nifanye mzunguko mara ngapi? Hata mara 100. Kikawaida user hawezi kufanya mzunguko mara 100. Hawezi kuandika data 100. Kama kampuni kubwa imesema 500. Okay. Row hizi hapo. Of course hapa tunafanya masomo tunaweza kufika kote kwenye 100 huko mbali sana. Sitaweka tu hapa 10 kama mfano. Mimi nakuonyesha tu kama mfano. Okay. Njoo tu print. Tuna printije? Hii x atuwekee hapa. Atatuprintia x hapa. Take care. Hii column hapa ichange, unajua hii. Yeah, kwa sababu column ziko mbili tu. Kuna ya kwanza na ya pili. Hatuna column nyingine hapa. Angalia. Hapa tuna column ya kwanza na ya pili basi. Kwa kwenye column hatu change, ni mwisho ya pili. Ama kwenye row hapa ndo tuna change hapa. Kwa hapo tutaweka x. Kwa akifika row ya kwanza column ya kwanza ataprint hiyo, na akifika row ya pili column ya pili ataprint hiyo. Kwa hapa ataprint data yake, data ya mwanzo, hii ni row ya mwanzo na hii ni row ya pili. Okay, maana yake ili nione vizuri natakiwa nimwambie end iwe kadha. Hata tuprint ili uelewe, kwa sababu sasa hivi kama sija print huwezi ukaelewa. Run. Ananiambia permission is denied. Kwa sababu gani? Kwa sababu faili imefunguliwa. Kwa maana ili nisome lazima faili nilifunge. Run. Utakuta kaandika nchi, mji mkuu Tanzania Dodoma, majina yamejipanga hivi kwa nini? Kwa sababu hapa huyu anaandika kila anapoandika anashuka chini anapiga enter. Hutaki kupiga enter. Kwa mwambie end sawa sawa nini? Mwambie atuweke space. Ndio tu run tena. Run. Utakuta akatuprintia nchi, mji mkuu. Nchi tuna Dodoma, mji mkuu. Okay. Ndio hapa tumwambia tuweke space. Yeah, hata tuzidishe hizi space. Katika Excel pia kuna back, katika Python kuna backslash t pia ambayo tulisoma inaitwaje? Hii ni tab katika somo la C. Utakuta kaweka Dodoma, kapiga space ndefu, umeona eh? Hapa tuna mji, tuna nchi, tuna mji mkuu. Somo letu ni fupi tu, ni somo la Excel, namna gani za kuisoma Excel kwa kupitia Python. Umesoma jinsi ya kuifungua, umesoma jinsi ya kuedit na vitu mbalimbali. Unaweza kuongeza data unazotaka mwenyewe ukaprint. Maana yake hapa sasa hivi tuna namba 6 iko none, umeona eh? Kwa sababu hakuna kitu. Naweza nikaiongezea. Naweza nikamwambia hivi, niongezee hapa kwa sababu kule kashaongeza, kwa maana naweza kubadilisha. Mwambie B5, B6, B6, andika hapa nini? Labda Kongo. Kongo mji mkuu labda hata naandika Kinshasa. Kinshasa. Nikirun sasa hivi, ila of course lazima ufunge data. Kwa maana ataenda ata save kisha baadaye ata load. Tumeifunga run. Utaisoma Kongo Kinshasa imekuja, umeona kuna Kongo na Kinshasa. Na nikija sasa hivi humu ndani nikafungua hili faili langu la Excel, utakuta data ambazo zimetajwa hapo, utakuta data ambazo zimetajwa hapo ndio hizo hizo. Hapa nina mji, nina nchi, nina mji mkuu na kwenye sita kuna Kongo Kinshasa. Naweza kuongeza data kama ninavyohitaji. Hii Open Excel inakupa option kubwa na nyingi zaidi. Unaweza kuisoma zaidi, sisi tumekupa basic sababu tunaelekea kwenye masomo muhimu. Mpaka hivi sasa kwenye kusave data, maana yake unaweza kwenye kuweka database ni simple, unaweza kufanyaje kwa kuisoma. Tumia elimu yako, tengeneza mfumo ambao utakuwa na uwezo wa kuandika data, user atakuwa na uwezo wa kuongeza data kwenye Excel kwa kupitia sheet ambayo anahitaji. Kwa ikiwezekana atengeneze sheet mpya kama atahitaji kutengeneza sheet mpya. Hiyo ni test maana yake. Tengeneza hilo file ambalo, tengeneza program ambayo itakuwa na uwezo wa kumruhusu user kuandika data kwenye Excel. Ili somo litakusaidia kwa sababu watu wengi inawapa tabu Excel, unaweza kuwasaidia kufanya mambo ya Excel kupitia programu yako ambayo utaitengeneza. Asanteni.